Karibuni ndugu zangu wafuatiliaji wote wa chaneli zetu na peji zetu zote za Hajaaz Nutrition Solution. Nipende kukaribisha kwa nafasi nyingine tena ambayo ni hadimu. Kila siku tunapenda kutoa elimu kwa masuala mbalimbali ya afya kiujumla. Na elimu zetu zinahusiana na masuala ya tiba pamoja na nini na elimu ya ujuzi juu ya changamoto mbalimbali za kiafya. Okay. Kabla ya yote nipende kuwakumbusha kusubscribe chaneli yetu. Kumbuka unavyo subscribe katika nini chaneli zetu itaweza kukusaidia wewe kupata notification mpya pale tunapoingiza video mpya. Unakuwa wa kwanza kabisa kupata nini notification pale tunapopandisha elimu zetu kila siku. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kupata ofa hii popote pale ulipo. Sasa mbele yenu hapa ni Dr. Simba, tunapatikana Mwanza, wilaya ya Misungwi. Tunajihusisha na kutoa tiba mbalimbali magonjwa mbalimbali ya uzazi, wanawake na wanaume pia na watoto. Sasa leo tumekuletea mada nzuri sana, maana kulikuwa kuna maswali mbalimbali ambayo kwa tunaulizwa kila siku juu ya maumivu ya hedhi. Maumivu ya hedhi. Wapo wakina mama wanaopitia hii changamoto kila mzunguko wao wa kila mwezi, na wapo kina dada pia wanaokutana na hii changamoto kwa kila mzunguko wao wa hedhi wanapoingia hedhi. Kwanza, ziko sababu nyingi sana ambazo zinapelekea tatizo la maumivu makali wakati wa hedhi. Unakuta mtu alikuwa sawa kabisa, ipo katika shughuli zake vizuri, lakini pale anapoingia hedhi unakuta moja kwa moja anapata changamoto ya nini? Changamoto ya maumivu ya hedhi. Kwa hiyo sasa nipende kuwakaribisha leo, nipende kuwakaribisha kuwapa nini? Elimu ambayo inaweza kuwapa ahueni na kuwapa ujuzi ya namna gani ya kutatua hii changamoto. Sababu zote ambazo tunaweza kuzitoa hapa, elimu tunaweza kuweka katika nini magrupu yetu na page zetu za nini Hajaaz Nutrition Solution. Lakini hapa sisi tutakupa tu suluhisho endapo kama tatizo sio kubwa utapona, ila kama ni kubwa basi ni muhimu wewe mama, wewe dada kutafuta suluhisho. Tiba tunazo kuweza kutoa tatizo ili iweze kuwa sawa, usipate maumivu kabisa ya hedhi. Okay, sasa ziko sababu mbalimbali ambazo zinapelekea tatizo la nini la maumivu wakati wa hedhi. Na haya maumivu haya yana namna. Kuna maumivu nakuta anapata ya tumbo lote, mwingine anapata maumivu ya nyonga, mwingine ya chini ya kitovu, mwingine ya ndani ya uke. Kwa hiyo unakuta ni maumivu makali sana. Sasa haya maumivu yamegawanyika katika magonjwa mbalimbali. Sasa zipo sababu ambazo zinapelekea mtu anakuwa na haya matatizo. Hii tatizo la nini la maumivu. Kwanza kabisa mtu anapokuwa kuhusu ya magonjwa kama nilivyowaambia, magonjwa hayo tutaelezea katika peji zetu na nini magrupu yetu ya Hajaaz Nutrition Solution. Sasa tutaelezea tu baadhi ya vyanzo, ila ukisikia ugonjwa nenda kausome katika peji zetu za Hajaaz Nutrition Solution au unaenda kausome katika magrupu yetu ya WhatsApp Hajaaz Nutrition Solution. Sawa. Okay, ziko sababu mbalimbali ambazo nikazitaja, sababu ambazo zisizopungua sababu 8, ambazo ya kwanza kabisa ni maambukizi katika via vya uzazi, tunaita pelvic inflammatory disease. Hii ni hali ya mwanamke kuwa na tatizo la nini la infection, kutoka ile hali ya kutoka na uchafu katika nini katika uke wake. Hii ni sababu mojawapo ambayo inaweza kapelekea, kwa sababu unakuta mji wa mimba unakuwa unatengeneza nini majeraha mbalimbali, ambapo unakuta damu ikija kupita au ukuta wa hedhi unapokuja kubomoka unakuta sivyo ulivyopaacha. Kwa hiyo kuna majeraha ambayo yanaweza kukupelekea wewe kupata nini maumivu, kwa sababu wale bakteria ambao wanapelekea hizi infection wanakuwa wana tabia ya kutafuna mji wa mimba. Sasa unapokuwa na ile tatizo la uchafu ukeni, unapaswa kulitibu ili kuweza kutatua tatizo la maumivu ya kila mwezi. Pia matatizo ya mvurugiko wa homoni, wale ambao mna matatizo ya homoni ambao sasa wanapenda wanakuwa wameathirika kwa muda mrefu, pia hii ni sababu mojawapo. Unakuta pale anapokuja kupevuka, anapokuja kupata hedhi, unakuta kuna shida katika mji wake wa mimba, unakuta homoni hazipo katika uwiano, kwa hiyo inapelekea maumivu makali wakati wa hedhi. Sababu nyingine pia ambayo inapelekea maumivu makali katika hedhi ni uvimbe katika kizazi. Uvimbe katika kizazi huko uvimbe aina tofauti. Kuna ule uvimbe ambao unaota katika nini? Katika mji wa mimba ambao tunaitwa fibroid. Huu ambao unakuwa ni uvimbe ambao unaota katika uterus, mji wa mimba. Pia na kuna uvimbe mwingine ambao unajulikana ambao unaweza kupelekea maumivu ambao ni uvimbe wa aina ya pili ambao unaitwa ovarian cyst. Huu ni uvimbe maji ambao unaota katika nini? Vifuko vya mayai. Kwa hiyo unapokuwa na hii shida ya uvimbe wa aina yoyote ile, unapelekea nini? Kupata maumivu makali wakati wa hedhi. Sababu nyingine pia ambayo inaweza kapelekea hili tatizo ni chango la uzazi. Watu wanawake wengi sasa hivi unakuta wana tatizo la chango la uzazi ambao katika lugha ya Kiingereza tunaita ovulation disorder. Kwa hiyo ni tatizo nakuta ni hali ya mayai kutopevuka katika hali inayotakiwa. Kwa hiyo unakuta hayakamiliki katika upevukaji. Sasa unakuta hili tatizo linamsumbua, na dalili za chango zipo nyingi tu. Katika grupu tunaelezea kupata vichomi vikali sehemu za haja kubwa na ukeni, kusikia kitu kina unguruma tumboni kama vile kuna mtoto anapita, lakini ukipima hamna ujauzito, au unakuta ni unapata choo kigumu kama cha mbuzi, au kikavu sana, au kuchelewa kupata choo, kadha wa kadha. Ziko dalili nyingi sana ambazo zinapelekea nini hili tatizo la nini la chango. Kwa unapokuwa na tatizo la chango la uzazi linaweza kupelekea nini maumivu makali wakati wa hedhi. Madhara yake yote ya haya matatizo tutaelezea katika magrupu, lakini leo tunakuja kuelezea ni namna gani vipi unaweza kuepukana na matatizo haya maumivu wakati wa nini, wakati wa hedhi. Haya maumivu haya ambayo tunakuja kuepukana nayo, nitakupa tu solution ndogo endapo kama tatizo sio kubwa sana. Sio kubwa, halijawa chronic, sio chini ya miezi 3 hadi 5. Una uwezo ukaepukana nalo vipi ili kuepukana na hii changamoto, huku unaendelea kuandaa pesa matibabu na pesa ya vipimo ili kuenda kuondokana na hii changamoto. Sio kwamba litapokuwa limekomaa unaweza ukalitibu kwa hivyo vitu. Inategemea na mapokezi ya mwili. Kama tatizo sio kali au sio kubwa sana, lijakomaa, linaweza likatatulika. Lakini kama limekomaa sana, basi linaweza ikakupa tu haueni alafu baadaye tena likarudi. Kwa hiyo ni kama ukiona ni hali ya kujirudia, ni heri ukapata tiba ya kuweza kuondokana na hii tatizo moja kwa moja. Naam, kama nilivyoambia, usisahau kusubscribe channel yetu kupata notification mpya pale tunapo pandisha video mpya. Kumbuka unavo subscribe unakuwa wa kwanza kabisa kupata notification hizi kila siku. Sasa twende tukaelezee kuna vitu ambavyo vitaweza kusaidia wewe kuondokana na hili tatizo la maumivu wakati wa hedhi. Unakuta mwingine anashindwa kwenda kazini, anashindwa kufanya kazi, ni mtu wa kulala tu kwa siku 5 zote au kwa siku 3 zote, kwa siku 7 zote, kwa siku 4 zote. Kwa hiyo unakuta anahangaika sana, ni mtu wa kuhangaika hadi analia, lakini ziko njia za kuweza kutokana na tatizo. Unapokimbilia kunywa dawa za antibiotic sio vizuri, kwa sababu unatengeneza tatizo kukomaa. Ipo siku ya maumivu yatakuja kuwa makali makali sana, na ikatokea nini, shida kubwa ya kulazwa au kupata shida kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa ziko njia, usipendelee kutumia madawa sasa antibiotic kuweza kutuliza tatizo. Ni bora upime ufahamu tatizo ni nini ili utafute tiba yake, kuliko kutumia tu dawa ya kutuliza maumivu ambazo ni antibiotic. Lakini unapotumia hizi dawa za lishe, hivi vyakula ni vyakula ambavyo vibakizi sumu mwilini, ni mimea ambayo haina madhara yoyote katika mfumo wa nini wa mwanadamu, kwa sababu ni tiba ambazo zinakwenda kuchagiza mfumo wako wa homoni kuweza kufanya kazi vizuri na kuweza kuondokana na matatizo yote, kama ni tatizo la chango kuweza kuisha. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza kufanya unapohisi haya maumivu. Kwanza kabisa kuna kitu kimoja kinachoitwa kitunguu maji. Kitunguu maji hii ni bidhaa nzuri sana ambayo ina impact kubwa kwa wanawake na wadada pale wanapoingia katika masuala yao ya nini, katika mzunguko wao wanapata maumivu. Ukihisi ya maumivu, chukua, tafuta blender au kinu, tafuta vitunguu kama hata vitatu vinne, vikatekate na vitwange. Vitwange vizuri, kama una blender vikatekate, visagi.
Baada ya hapo, weka maji lita 1 katika vitunguu vitatu au vitano. Ehe, tengeneza nini? Tengeneza juisi yako vizuri ya lita 1 ile vizuri zaidi. Baada ya hapo, chuja, twale makapi, tupa. Unaweza ukanywa hiyo juisi yako mpaka siku ishe. Inapofika kesho yake tena tengeneza hivyo hivyo. Kwa hiyo itakusaidia kuondokana na maumivu. Pia hichi kitunguu kinasaidia kwa wale watu ambao wamekoma hedhi. Unapokoma hedhi kwa muda mrefu, ukitumia juisi ya vitunguu hii ukawa unakunywa kila siku, itakusaidia kupata hedhi yako kwa haraka sana na ukarudi katika hali yako ya kawaida kama tatizo lijawa chronic. Kuna bidhaa nyingine ambayo inaitwa karoti. Nadhani wengi wanafahamu karoti, nayo ni nzuri sana kupunguza maumivu ya hedhi na inasaidia tena kukusaidia kupata hedhi yako kama umechelewa. Ila sisi leo tunazungumzia kwa maumivu ya nini? Ya hedhi. Unachukua hii karoti utaisaga vizuri, utatoa juisi yake. Ni vizuri kutumia bila sukari au chumvi, ukainywa hivyo hivyo. Kama utapata lita 1 ya juisi ukanywa siku nzima na kila siku unafanya mpaka mzunguko ukawa unaisha, basi madhara haya au maumivu haya ya mzunguko ya maumivu wakati wa hedhi utaondokana nayo. Pia kuna bidhaa nyingine ambayo ni ya kitunguu swaumu. Unao uwezo wa kutafuta kitunguu kimoja cha kitunguu swaumu ukamenya, yani kitunguu kizima, sio punje moja, kitunguu kizima ukamenya. Baada ya kumenya ukakitwanga na ukachanganya na maji lita 1 bila kuchuja, ukanywa yale maji yake na zile na nini na zile punje punje zake au yale makapi yake kwa siku nzima, utakuta maumivu yanaisha. Tumia kwa siku zote hizo tano, wanaoingia kwa siku 5, wanaoingia kwa siku 4, wanaoingia kwa siku 6, wanaoingia kwa siku 7, ukatumia kwa siku zote hizo na maumivu yatakwisha kabisa. Pia kuna tangawizi. Tangawizi nafahamu ndugu zangu mnaifahamu vizuri, na ni bidhaa nzuri sana ambayo ina madini mazuri mle ndani ambayo zitasaidia kuchagiza na kuondoa matatizo ya nini haya ya maumivu wakati wa hedhi. Hapo hizi maumivu makali, kama hauna madonda ya tumbo, unaweza ukatumia hii kuweza kukusaidia, na penyewe ni mchakato ule ule. Unatafuta kama ni robo ya vitunguu ya nanilii ya tangawizi, robo kilo ya tangawizi, unaosha vizuri, unakatakata, unatwanga, unapata mchanganyiko, unaweka lita 1, unakunywa kwa siku nzima. Kwa hiyo utafanya kwa siku zote hizo. Au kwa wale wengine ambao wana blender unaweza ukatwanga, au ambao wenye blender unaweza kufanyaje, ukasaga, ukapata lita 1 ya maji ukachanganya na maji safi kabisa, ukatoa yale makapi ukanywa yale maji pasipo kuchemsha, hivyo hivyo ukanywa kwa siku zote hizo, utatokana na matatizo ya nini, maumivu wakati wa nini, wa hedhi. Pia kuna njia nyingine, hizi ndivyo zielezea, unaweza ukafanya kwa moja moja, ila kuna njia nyingine ya tano ambayo unaweza ukachanganya kati hizi bidhaa ambazo tayari imeshazitaja. Mfano, ukachukua vitunguu swaumu na tangawizi ukavisaga kwa pamoja, ukatengeneza maji lita 1 na ukafanyeje, ukachuja vizuri vitunguu swaumu na nini na tangawizi. Baada ya hapo, ukatoa yale makapi ukaweka pembeni, ukanywa yale maji kwa siku nzima. Kwa hiyo tumeelewana, utafanya hivyo ndani ya siku zako zote za hedhi na tatizo lako litaisha moja kwa moja kama halijawa chronic. Sawa, wapi hujaelewa ni namba zetu ni za simu, unaweza ukatupigia ukatuuliza wapi hujaelewa, tutakupa information kwa 0717 78 27 27. Hiyo namba ya Tigo. 0623655706 ni namba yetu ya nini, ya Halotel. Uliza swali lolote kama una changamoto, inaweza tukakusaidia. Kumbuka hii itakusaidia kama tatizo lako halijawa la muda mrefu, maana nikwambia miezi 3 hadi miezi 5. Ila kama unatumia afu linarudi, unatumia linarudi, au unaona kabisa haupati matokeo, basi ni muhimu kupima, afu njoo tuambie shida yako, tutakusaidia na utapona kabisa. Tunapatikana Mwanza, ila huduma zetu zinafika popote pale ulipo. Unao uwezo wa kupata bidhaa zetu za magonjwa mbalimbali na ukapona na ukaleta wengine. Tunakusii uweze kutufuatilia kila siku katika peji zetu. Usisahau kusubscribe na pia kufollow page zetu za Instagram na Facebook ili kuendelea kupata notification na elimu mpya kila siku. Karibuni sana.